Masaa ya kutukanana, ni masaa ya kushambuliana, ni masaa ya kuonyesha mimi ndiye superpower. Hapana, hapana. Leo Mungu anatafuta mtu mmoja tu, watu ambao watakaokataa chakula, watakaokataa chakula kwa sababu ya boma, kwa sababu ya ndoa zilizoharibika, kwa sababu ya watoto wanaokufa, kwa sababu ya korona iliyotuvamia, kwa sababu ya makanisa yaliyofungwa. Sio masaa ya kushambuliana, sio masaa ya vita, sio masaa ya Facebook, sio masaa ya WhatsApp, ni masaa ya kuvaa magunia, ni saa ya kumtafuta Bwana, ni saa ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Baba, kumbuka Kenya yetu. Kenya iko na ndugu zetu, Kenya iko na dada zetu, Kenya iko na viongozi wetu. Kenya tusiangamie. Kenya ina watumishi wa Mungu. Wapendwa mnaonisikiliza asubuhi ya leo, Bwana amenituma kwenu, ni masaa ya kusimama mbele za Bwana, mbele za Bwana. Hata sio masaa ya mambo ya mushene, sio masaa ya kupigana vita, sio masaa ya kunungunikiana, ni masaa ya kanisa kwenda mbele za Bwana wakiwa mumekataa chakula, mkiwa mumekataa mavalio yenu mazuri na kuanguka mbele za Bwana na kumulilia mbele za Bwana. Nyumba nyingi zimebomoka, ndoa nyingi zimebomoka. Kenya haina amani, nyumba hazina amani, watoto wetu kichwa ngumu, mambo imeharibika, ndoa zimeharibika, shetani ameingilia kanisa. Ni masaa ya kusimama na kumulilia Bwana Yesu.
Amen.
Mungu anatafuta mtu, naye kila mtu anajigonga kifua, ndiye superpower.